Hapa studio ninaye mchezaji ambaye amecheza timu zote mbili. Amecheza Dar es Salaam Yanga Afrika, amecheza Simba Sports Club. Na bahati nzuri aliziadhibu timu zote mbili. Umeona bwana, aliiadhibu Simba akiwa Yanga, akaiadhibu Yanga akiwa Simba. Yupo hapa pamoja na kutukumbusha baadhi ya matukio akiwa anacheza timu zote mbili, lakini pia kutupa uzoefu wake juu ya mechi hizi za watani wa jadi na kutupa pia tathmini yake kuelekea mchezo wa leo jioni. Anaitwa Thomas Adriani Kipese, Uncle Tom. Habari za asubuhi.
Salama salama.
Mwamba, naona umevimba kweli kweli.
Kawaida kiongozi, kawaida.
Fresh.
Afya salama.
Nakubali mimi kitambo sana. Mambo yako vizuri. Tom, kwanza nitaanza kwa kukuweka kumbukumbu yako sawa. Nataka ni install software kwenye kichwa chako. Mambo maana siku zimepita nyingi. Tutawekewa picha hapa wakati uko Yanga. Kwenye kikosi chako cha Yanga cha kwanza nafikiri. Utatazama, utatukumbusha wachezaji, alafu moja kwa moja tutakwenda kwenye kumbukumbu zako ukiwa unacheza Yanga dhidi ya Simba. Naam, this is the picture Thomas Kipese. Tunaanzia pale kwa Hassan Mnyenye. Kabla Hassan Mnyenye kuna nani yule? Ni yule ni nani?
Hassan Mnyenye
Kabla ya Mnyenye huyu ni nani?
huyo kiongozi mmoja alikuwa meneja kidogo,
Alikuwa meneja. Sio meneja ni Mgombelo kipindi hiki.
alikuwa mzee nani nimemsahau kidogo, wa Mtwara.
Kuna watu wa Mtwara eh? Kuna watu wanajua sana haya mambo, watatukumbusha muda si mrefu. Hashim Remsi Kambi, mido wa zamani wa Yanga anatufuatilia muda huu. Shukrani sana. Twende kazi. Tunaanza kwa Hassan Mnyenye alikuwa nani kwenye hii timu?
Alikuwa huyu sikumbuki vizuri, muda mrefu kusema kweli.
Haya. Sawa, anayefuatia?
Huyu naye kumbukumbu kidogo maana ni muda.
Sawa, anayefuatia wachezaji. Inuka, nenda kwenye screen ile pale, ile pale. Sawa, mic yako sipo kwenye suruali eh? Nenda kwenye ile screen ile pale. Kwa hiyo unakaa kwa pembeni hivi, unamgusa huyu hapa fulani, unamtaja. Wewe taja wachezaji tu.
Wachezaji
Panda tu pale kwenye hiyo picha. Sasa ukae kwa pembeni yake, angalia, kaa kwa hivi unakuwa unagusa hivi ili mtazamaji awe anaona. Anzia hapo kwa Ponda Mali basi nikuelekeze vizuri.
kwa Ponda,
Huyo nani mtaje wewe sasa, sio mimi nikusemee.
huyu Juma Pondamali,
Anayefuatia.
Said Zimbwe Mwaibambe, Godwin Aswile,
Anayefuatia. Anayefuatia
huyu Joseph Machela,
Yusuf Machela, anayefuatia
Sile Said Mzirai,
Sile Saidi Kahema Mzira. Njoo sasa huko mwanzoni tena ulipoanzia huku. Hapo kuna watu wawili wamechumaa, si ndio? Nenda laini ya pili. Anzia hapo kwa Sanifu Lazaro uende laini ya katikati hiyo. Sasa nisogea, unamgusa huku mtu anamuona. Huyo ni
huyu Sanf Lazaro,
Sanifu Lazaro,
huyu Fred Felix,
Hapana, usishuke chini, nenda mstari wa katikati.
huyu Asman China,
Okay.
huyu Kenneth Mkapa,
Sawa sawa.
huyu Mohamed Rashid Kigoroga,
Sawa sawa.
marehemu Dabwala Rajab Rashid,
Rashid, Rajab Rashid. Msingi. Wa mwisho laini hiyo hiyo.
Makumbi Juma Umajiji,
Umeajijia. Rudi tena mwanzoni. Tutajia alioanza mwanzoni hapo.
Fred Felix Minziro,
Isaya Katalai anayefuatia.
John Alex Luena,
Anayefuatia.
Justin Mtekele,
Anayefuatia
Mwesa Kiwelo Dile Dawa.
Dile Dawa anayefuatia.
Huyu kainama kidogo,
Huyo ndo wewe sasa huyo.
ndo mimi maana nimeinama hapa kidogo sija
Si ulikuwa unaona aibu?
huku.
Ulikuwa unaona aibu kwa msikitini.
Huyu mwisho marehemu Sau Kambi.
Marehemu Sau Kambi.
Yeah.
Hii ndo Yanga yako ya kwanza. Na hapa ni uwanja gani kama kumbukumbu zako ziko sawa sawa? Unaweza kurudi kukaa kwenye kiti chako Thomas Adrian Kipese. Pendeza na raba yako ya blue na jezi yako nyekundu ya Simba. Safi kabisa.
Hii kama Mkwakwani Tanga itakuwa.
Kabisa Mkwakwani Tanga.
Na ndo hii mechi ndo Yanga wanavunja mwiko nadhani wa kufungwa hapa Mkwakwani na Coast.
Coast.
Anawafunga Mohamed Rashid Kigoroga tukiwa naye Print Park. Lakini alitangulia kuingia Yanga.
Sawa sawa. Huo ni upande wa Yanga. Sasa tutatazama kikosi cha Simba ambacho Thomas Kipese yupo. Kikosi ni hicho hapo Thomas. Rudi kwenye picha ile ile kama walivyofanya mara ya kwanza, tutajie ukianzia juu pale, wa kwanza huyo.
Godwin Aswile Mlimba,
Sawa sawa.
marehemu Idi Selemani Mea,
Sawa sawa.
Marehemu tena Edward Chumila,
Sawa sawa.
Kasongo Asmani,
Sawa sawa.
Deo Mkuki,
Kabisa. Arudi mwanzo hapo.
mimi mwenyewe hapa Nkotom,
Okay.
marehemu Ramazan Leni, Mohamed Mwameja, Malota Soma Bojagla,
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Abdul Ramazani Mashine.
Sawa sawa. Njoo keti hapa. Ilikuwa ni mechi gani?
Hii mechi hii ilikuwa Simba na Yanga Taifa.
Matokeo unayakumbuka? Uwanja wa Taifa zamani, sasa hivi unaitwa Uwanja wa Uhuru.
Hii mechi nadhani kama tulipoteza hii.
Magoli ya Saidi Mwamba Kizota.
Tulipoteza mechi. Simba tulifungwa hii mechi.
Vizuri sana. Uncle Tom, ulisajiliwa Yanga mwaka gani ukitokea timu gani?
Yeah. Nilisajiliwa Yanga 89 kwenda 90 nikitokea Print Park, kiwanda cha kutengeneza magazeti.
Sawa sawa. Mechi yako ya kwanza kabisa kucheza dhidi ya Simba ilikuwa ni ipi?
Mechi ya kwanza dhidi ya Simba nikiwa Yanga.
Ukiwa Yanga. Ndio maana yake ukiwa dhidi ya Simba ndio uko Yanga. Yaani wewe jamaa mawazo yako yote. Hebu leo jitahidi kujibalance kidogo. Leo upo hapa kwa ajili ya kutupa experience ya timu zote mbili. Punguza kidogo Usimba.
Nikiwa Yanga ndio mechi hiyo ya 3-1.
3-1.
Yeah. Ndio mechi crucial hiyo.
Hiyo mechi ya 3-1 ambayo ilikuwa ni Oktoba 20 mwaka 1990.
Yeah.
Sawa sawa bwana. Ehe, mlishinda goli 3-1. Hii mechi kambi yenu Yanga nyinyi mlikuwa wapi?
Tulikuwa sehemu moja Tip Top Manzese. Kwanza tulienda Ngerengere. Baada ya kutoka Ngerengere siku ya Ijumaa tukawa tumetoka Ngerengere, maana mechi ilikuwa Jumamosi. Tukawa tumetoka Ngerengere jioni tukaja kufikia sehemu moja Tip Top na hoteli Manzese ile ndio hoteli moja ilikuwa inaitwa, jina limetoka kidogo, yani ndio ilikuwa kubwa Manzese nzima, ndio tulifikia pale. Hii kwa hapa hapa mitaa ya nani ya msikiti mmoja wa Kioni, kwa hawa mabondia wakina nani hawa wakina Mfaume Mfaume kempu yao, jina limenitoka kidogo, yani jina limenitoka kidogo. Ilikuwa maarufu sana afu ni kubwa Manzese nzima.
Sawa sawa. George Kavila anasema mpe hai sana bro Thomas Kipese.
Nimesahau kidogo.
George leo umewahi kutuma message afadhali sana Gaza. Lakini jana pia uliwasalimia kina Mkapa Dua na Adolf Richard. Sawa sawa. Mudi Sebene anakuambia muangalie huyo. Alafu amekutukana unajua. Hii katikati ya muangalie kuna neno amekutukana. Anaongea kinyonge eti tulipoteza. Hata itusi mimi sikwambii mtamalizana wenyewe huko Galatiko.
Sawa Mudi Sebene, nimekupata bwana.
Sikia, mwambie mwenyewe. Mwambie tu.
Mwenyewe Mudi Sebene bwana.
Alright, tuendelee. Hii mechi mmeanzia Ngerengere,
Ndo tukaja pale Manzese, inaitwaje jina linanitoka.
haina haja tutakumbuka baadaye. Kwa pale mlilala tu kuamkia mechi. Hapo Tip Top.
Hapo nani Manzese tumeingia Ijumaa usiku, asubuhi ambapo jioni ndo mechi Jumamosi. Tumeamkia pale, basi mwalimu ndo akapanga panga, mwalimu Mzirai. Sababu kule tulikuwa Ngerengere, tulikuwa na mwalimu mzungu simkumbuki. Mzirai alikuwa kocha msaidizi. Sasa pale Ngerengere kuna samaki fulani hawa, yani kama wana harufu fulani sio nzuri, nani wale wanaitwaje hawa, wana harufu kama
Nishawajua wana harufu fulani kama nani.
sitaki kuiongelea.
Sawa sawa, ndio.
Sasa
Wanajua samaki kwenye mabwawa huko, Nawajua. Ila ukimpata mpishi mzuri.
ule mwalimu akawa kaona kama amemletea samaki wameoza nini hawa, vipi, mbona siliwelewi chakula gani? Yule mwalimu ikawa kuna ukorofi fulani umetokea, akawa amebeba begi lake akaondoka. Ndio Mzirai akawa amepewa timu, akawa kama kocha mkuu.
Ngerengere. Team.
Ndio kwa hiyo tulivyokuja pale Peninsula, hiyo hoteli ilikuwa inaitwa Peninsula, ilikuwa kubwa Manzese pale.
Peninsula ndio. Hiyo.
Basi ndio tukawa tumefikia pale, na akiwa kocha mkuu akapewa Mzirai kwenye hiyo mechi ya Simba na Yanga. Nadhani hata kama angekuwa mzungu, sidhani kama siku hiyo ningepata nafasi hiyo ya kwanza. Lakini baada ya kupewa timu Mzirai, yule mwalimu akawa Ameondoka kama alisusa, Mziray ndio kupewa timu. Umenipata? Bali tulivyofika Peninsula pale, Mziray asubuhi yake sasa tumelala asubuhi, kabla ya chai mnatakiwa mpangiwe listi kabisa, ili mtu mwenye pressure mwenye nini, najua mechi Simba na Yanga ishuke.
Imshuke.
Kama sukari imepanda ishuke mpaka jioni, utakuwa kwenye level yako.
Ulivyokuwa na train kule Ngerengere, kocha mzungu ulikuwa kwenye mpango wa kikosi cha kwanza
Sikuwepo.
au kuwepo? Ulikuwa uanzie benchi.
Yaani nilikuwa naiona tu ya kuanzia ya kutokea benchi, niingie labda dakika 10 au nisiingie,
Sawa. Na mlivyofika Peninsula mlipata muda wa kutrain ama? Okay, Mziray alikuwa witness kwenye mazoezi, alikuwepo, alikuwa kocha msaidizi. Right, kwa aliona timu inavyoendelea, Kwa hiyo kufika pale hotelini asubuhi anakuja kusoma lineup.
kila kitu. Tukaenda chumba nani, tukanywa chai. Baada ya chai tukaingia kwenye ukumbi wa maongezi wale, tukawa tumekaa. Mwalimu akasema Mziray kwamba nataja sasa kikosi changu ambapo kitachoanza na wale sababu, ili muda ukifika wa chakula, unajua kama ukitajua mapema unakula unajibalance kwenye chakula. Kama utakuwa kikosi basi Mziray akaanza pale namba 1, nadhani alikuwa ni Steven Nemes.
Sawa, kikosi kikawaje? Wakati tunaendelea kuzungumza, tafadhali turejeshe ile picha, itamsaidia ile ya Yanga, itamsaidia kuwa nakumbuka walioanza.
Kidogo muda kidogo.
Hiyo mechi alianza, of course ni Steven Nemes ndio alianza nakumbuka.
Steven Nemes nadhani namba 2 alikuwa David Mwakalebela, namba 3 Kenneth Mkapa, namba 4 alicheza Godwin Aswile, namba 5 alicheza Salum Kabunda, namba 6 Rajab Rashid Daboala.
Godwin. Salum. Rajab Rashid, na ndo alisababisha penati.
Namba 7 alicheza Justin Mtekele, namba 8 alicheza China, namba 9 alicheza Makumbi, 10 Sanfrazaro, 11 mimi.
Namba 8 Asmani Abdalla, Makumbi Juma. 11 wewe.
Yeah.
Sasa unaweza ukaniambia kwa nini marehemu Isa Athmani Mgaya hakuanza kwenye hiyo mechi? Kambini kulikuwa kuna nini? Alikuwa majeruhi au vipi? Make aliaminiwa Rajabu, kuna namna ilitokea, ngoja kuna namna nitumie message. Kuna namna ilitokea, yani watu hawakuamini kikosi kuona marehemu Isa yupo kwenye timu. Alikuwa na kadi, sijui ilikuwaje. Nani anaweza akatukumbusha?
Kama kadi kitu kama hicho, ilikuwa mzozo fulani, kwa tusije kujichanganya na kitu kama hicho.
Alikuwa na kadi marehemu Isa, Mustafa Oza anakusalimia bwana. Mustafa Oza anakusalimia. Sawa sawa. Aliumia goti huo msimu. Aliumia goti marehemu Isa kaka muda mrefu yeye. Sawa.
Nakumbuka.
Wewe ulivyopata taarifa unaanza bado kijana mdogo, umetoka Print Park, mtoto wa Mburahati, unakwenda kucheza Simba na Yanga. Hali yako ilikuwaje?
Kwa kweli ni kwa sababu nilikuwa best man wangu rafiki wa karibu alikuwa Rajab Rashid, nilikuwa na alikuwa Rajab Rashid nani Wile Mtendawema hapa hayupo, lakini alikuwepo kwenye timu.
Hayupo hapa.
Tukaa chumbani na lala naye. Baada ya ile listi ilivyotajwa, kwanza hata wachezaji wenyewe wakina Mkapa, Mafaza, maka walikuwa wakina Zalo, wakina Mteke, nani John Alex. Kwa hiyo hata ile listi yenyewe ilivyotajwa 11 mimi, yani nyuso fulani hazikuwa za furaha kutokana na ile crucial game, afu leo Kipese aanze aache John Alex nje.
Huyu mtoto
Kumbe wakati ule anafanya vile Mziray ananijua mimi, tulikutana naye nikiwa Print Park. Umishunta mambo ya mashule, Mziray akiwa anasimamia nani, anasimamia riadha. Yeye alikuwa mwalimu wa riadha.
Alikuwa mwalimu wa riadha ndio najua.
Kwa hiyo ndio aliniona kule Arusha. Kwa hiyo wakati tunacheza yale mashindano alikuwa ananifuatilia kama niko kwenye kiwango fulani cha juu. Kwa hiyo hata alivyokuja Yanga akawa hana nani na mimi wasiwasi na mimi, akawa nani, huyu bwana mimi namfahamu tangu huko, huyu mchezaji mzuri.
Beki gani alikuwa anaukaba Simba siku hiyo?
Ni Mavumbi Omari.
Mavumbi Omari.
Yeah.
Unadhani mwalimu marehemu Mzee apumzike kwa amani, Mungu amjalie apumzike kwa amani. Alikupanga kwa sababu alijua unakutana na mtu ambaye ni mtu mzima kidogo, Mavumbi by then, wewe ulikuwa kijana mdogo, ungeweza kumkimbiza kama ilivyokuwa. Hivi ulikuwa wewe jamaa wewe, mbona unakuwa hata uwezi kuheshimu watu wazima wewe? Ulikuwa unamkimbiza namna ile bwana Mavumbi bwana.
Hamna, ni mambo ya mpira tu, kwa sababu na yeye
Unafikiri alikupanga kwa ajili alijua wewe ni mwepesi, mdogo na kasi, sio?
ni kwa sababu alikuwa ananijua na nilikuwa tayari kwenye mechi nilizokuwa nacheza nikiwa Yanga, nilikuwa naingia kweli dakika 20, 30, na wakati nikiingia kweli naenda kubadilisha matokeo. Yanga inaweza kuwa draw au Yanga imefungwa, nikiingia mimi naenda kufanya kitu cha ziada, kweli mechi inabadilika, Yanga wanapata ushindi. Kwa zile mechi Mziray akawa anasema huyu moja kwa moja mimi namwamini na huyu anaenda kufanya vizuri. Maka aliwarudia mpaka mara mbili baada ya kutaja ile listi, akaona nyuso fulani za wale mafaza hazikulizika kiivo, akaambia naona mkunisikia vizuri, narudia hii list kwa mara ya pili. Lakini mimi mwenyewe kwa kweli sikujiamini ile mechi kama kweli mimi naanza, na sikuwa na akilio kwamba mimi ile mechi nitakuja kuanza.
Sawa sawa. Uncle Tom, tutarudi tutaanzia hapo kwenye baada ya kuanza. Okay, sawa. Kwa sasa hivi tuambie magoli. Goli la kwanza alifunga Makumbi Juma dakika 33. Nakumbuka alifungaje Makumbi na nani aliasisti?
Ile kukumbuka ile assist sikumbuki, ila lile goli kama ilipigwa ikawa kama ilirudi sijui ilibounce kitu kama hicho. Makumbi akawa ameonekana kama ni offside. Simba wakawa wamesimama, wanajua kwamba Makumbi ni offside. Makumbi akafunga, kufunga refa akawa anarudisha kati. Lakini kwa mazumuni wao walikuwa wanajua Makumbi ni offside.
Offside. Okay. La pili, lakini Simba wakachomoa, walichomoa dakika 58, alifunga marehemu Edward Chumila. Ikawa 1-1.
1-1 ndio.
Alafu Simba wakapata penalti.
Penalti.
Rajabu, ilikuwaje Rajabu? Alikwenda aliokota mpira.
Ile Kuna vifilimbi fulani huwa vinapigwa pigwa uwanjani, hata Wamisri wanavitumia sana, wanapenda kupiga vifilimbi. Unaweza kusema labda filimbi imepigwa na refa.
Na refa.
Sasa kuna ishara fulani kama ya filimbi, kwa sababu ilikuwa faulo. Ilikuwa nadhani faulo. Sasa haikupigwa faulo.
Ulikuwa ni mpira kama uliokufa hivi. Yaani ulikuwa ni mpira ambao umechezwa kwa umebaki hauna mtu anaofuatilia. Lakini ulikuwa haujafa.
Haujafa ndio.
Sasa ile filimbi
Sasa Dabuala akawa akisikia ishara kama mazingira fulani ya filimbi, umeona? Sasa Dabuala akaenda kukamata ule mpira kwa kuuzani kwamba refa kapiga filimbi. Akauchukua ule mpira kumrushia golikipa. Refa naona anapiga filimbi, anaweka tuta. Watu wote ilibidi tushike kichwa. Tukawa tumeshindwa yale mazingira, kwa kweli hatukuyafahamu ya mazingira pia. Na kwa nini? Kwa sababu ule mpira wa chini hata kama ilipigwa filimbi, tukawa tunaambia Rajab Rashid, kwa nini ule mpira kama unamrudishia Nemes usingeupiga tu kwa mguu uende kwa kipa, uende tena ukamate mkononi afu urushe tena, wakati ulikuwa chini ni kiasi tu cha kupiga.
usimrudishie kwa mguu. Yakaenda kuokota maskini.
Kwa hiyo watu tulibaki na butwa, kusema kweli hatukuelewa kweli. Basi ile penalti ikaenda ikatengwa na
Hapo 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 hapo. Penalti imetengwa, mko 1-1, unamuona anakwenda kupiga Hamis Tobiasi. Nyinyi watu wa Yanga mlikuwa katika hali gani? Maana kihistoria hapo kabla ya kuwahi kukosa penalti.
yani moja kwa moja tulikuwa kabisa kwamba tunajua lile ni goli, hakuna maelezo yote. Na Gaga tulivyokuwa tunamjua upigaji wake wa penalti na hajawahi kukosa penalti. Kwa hiyo moja kwa moja tulikuwa tunajua ile ni goli. Kwa hiyo hata watu wote tulikuwa tumerudi golini kwetu huku, wengine walibaki na wale mpaka wachezaji wa Simba wote wakawa wamekuja kwenye nani upande wa nani, kwa wamepita nje ya kati ya uwanja kwamba kwa kuaminisha lile ni goli, haina maelezo.
Ikawaje?
Wengine tukawa tumebaki sisi kama mstari wa kati, lakini hatujavuka kule kwa kusikilizia, ikiwa goli basi uje kati tuanze. Penati ile kupigwa ikaenda kula nguzo. Kwa hiyo ilivyorudi sisi tuko upande wa Simba na Simba kwa walibaki watu wa sijui Idi Selemani marehemu sijui na beki gani. Kwa hiyo sisi Yanga tukawa karibu watu watatu kwenye nani mstari wa kati, lakini hatukuvuka kati kidogo, kwa kujua kabisa mpira goli likiingia uje uanze. Kwa hiyo ilivyopigwa na penalti ya Gaga anapiga mashine, ilivyopigwa ikarudi kwa kile upande ule wa kulia wa nani wa China. China akaukamata akapiga pasi kwa Justin Mtekele. Justin Mtekele akaanza kuingia nao. Sisi tukawa tunafuatilia ile move. Makumbi kakimbia, mimi nakimbia, Sanfa nakimbia, mimi nakuwa nimetokea niko upande wa kushoto. Kule kufika kule wakawa mabeki wa Simba wawili, kwa sisi tulikuwa mastreka watatu, mimi Sanfu na Makumbi.
Wanne pamoja na mwenye mpira wanne.
Na ni mpira wanne. Kwa ule Justin akawa ameupiga cross, ukawa umepita pale, Makumbi kufuata ukampita nani Sanifu kampita, mimi ndo nikawa mwisho.
Ukampita.
Kwa hiyo mimi nikaumalizia, ndo goli la pili tulivyofunga.
Ulijisikiaje kuifunga timu yako? Sawa, tutoke huko. Mnashinda goli 3-1 kwenye hii mechi, na ndio mechi nafikiri pekee ya Simba na Yanga uliocheza ukiwa Yanga.
Ndio.
Si ndio?
Yeah.
Thomas, tumalizie kwenye maisha yako ya Simba sasa. Kwanza nataka kujua kwa nini uliondoka ya Yanga kwenda Simba wakati ulikuwa tayari umeshine pale. Kwa kifupi, jaribu kusummarize, muda ni mdogo na mambo ni mengi leo.
Kwa nini nilitoka Yanga? Pamoja na mimi mpenzi wa Simba, lakini sikutoka Yanga kwenda Simba kwa sababu na mapenzi ya Simba, no. Mimi nilitoka kwa sababu ya maisha. Kwa sababu tulivyo Yanga walitusajili wachezaji wote Zanzibar. Wakati sisi tulikuwa na mahitaji yetu kila mchezaji, lakini hatujui wenzetu mafaza wakina Issa Asmani, wakina China, wenzetu labda nyuma ya pazia wakawa wametengenezwa. Wakati ule tofauti na sasa hivi. Tumewekwa wote kama hivi, viongozi wote wakadai hawamwachi hata mchezaji mmoja, na fomu ziko pale. Kwa hiyo tukawa tunasajiliwa, wanaanza wachezaji mafaza, anaenda Issa Asmani anasaini, mnamuona kabisa faza yule, ambapo mimi ndo kwanza ndo bado mdogo.
Bwana mdogo.
Anakuja China, anakuja sijui wakina Dabwala, wakina Sau, wote wakina Mkapa, baadaye mnafuata nyinyi. Umenipata vizuri? Kwa hiyo ilivyomalizika ile tukio, mimi nikaa nimemfuata kiongozi alikuwa anaitwa Vinod, nikamwambia bwana, mimi sawa na saini Malemi, na saini lakini na matatizo yangu hivi na hivi na kiwanja changu, nataka mambo ya nani.
Vinod Assa.
Akasema haina shida hiyo, tukirudi Dar es Salaam mambo yako yatakuwa safi. Kweli kurudi Dar es Salaam kuanza kuwatafuta Wahindi tena kwa kwenye nani zao ofisi zao, ukienda unaambiwa hayupo, ukienda kwa Gulamali unaambiwa sijui katoka, muda unazidi kwenda. Simba kumbe wakati huo nao wakawa wananifuatilia baada ya kuwafunga ile 3-1. Wakawa wanafuatilia, naambia bwana, maana gari lilikuwa ndio limewaka mimi. Baada ya hiyo mechi ya Simba na Yanga nikaa naendelea muendelezo mzuri. Kuku Simba wakawa kumbe amenifuatilia, wanasema nani, wakawa wamepata habari wakina Priva Mtema kwamba mtoto mbona mwenzetu ana mapenzi sana na Simba. Ndio wakaanza kunifuatilia. Kunifuatilia lakini nisha saini Yanga.
Wakupa mabati na matofali.
Lakini wakati huo hali sio nzuri ya kimaisha. Basi wakanifuata Priva Mtema na Paul Ntobi. Basi kunifuata akamwambia bwana, sisi tumepata habari wewe ni mwenzetu, tunataka usaini. Mimi nikamwambia umesaini Yanga? Nikamwambia mimi sijasaini. Umenipata? Kwa sababu hali yangu ilikuwa si nzuri, nimesaini kule lakini mambo mabovu.
Okay.
Basi kabidi mimi ndio nisaini Simba. Kumbe wakati huo tuka Yanga nishasaini. Ndio ile tukadouble saini. Kumbe Mkapa naye akawa amesaini Simba. Nani Mohamed akawa amesaini Yanga.
Mwameja.
Godwin Aswile kumbe naye akawa amesaini Simba. Kwa hiyo kwenye kibano ndo kaja kukutwa wote tumefanya hivyo. Ila tunamshukuru Rais Mwinyi, maana tulikuwa tumepanga tufungiwe mwaka mzima kusema wachezaji wa timu ya taifa nini. Basi Mwinyi ndio akasema bwana, naomba wachezaji warudi kwenye timu zao, kila nani mchezaji wasamehe.
Kwa Mkapa alibaki, wewe na Aswile mligoma kurudi Yanga.
Kwa hiyo sisi tuligoma kurudi Yanga. Tuligoma kwa maana kwa sababu Yanga walikaa kikao, walisema tukirudi sisi watufungie mwaka mzima. Sasa mwaka mzima sisi tungeishi vipi?
Amcheze.
Simba walionyesha kwamba watatutunza paka ndivyo ilivyokuwa story.
Sawa sawa. Uncle Tom, katika kucheza kwako mechi hizi za watani wa jadi, kuna siku umewahi kucheza mechi ya Simba na Yanga katika hali ya mvua kama inayoendelea pale?
Kwa mimi sijapata bahati hiyo, lakini mechi za ligi zingine tumecheza na mvua.
Kwenye mvua kuliko ile kule Manungu ambako mlijiangushaga na Mtibwa ukiwa Simba, kwa mnalala moja moja, mnalala mpaka mkatosha, mechi kavunjika.
Kwa nini tulijiangusha?
Ilikuwaje? Kwa leo nikumbushe wewe sasa.
Ipi hiyo?
Mechi ya mlienda kucheza na mwaka 97, mlienda kucheza na Mtibwa kule.
Ndio.
Sawa. Kina Dua mko pale, kina Fanbula. Sawa bwana.
97.
Manungu kule.
97, mi 97 ndio nimetoka nenda Botswana.
Ndo yani 97 ndo umeenda Botswana. Ah, wewe haukuwepo timu ile.
Mimi nilikuwa Botswana.
Sawa. Tom, umeingia Simba, umekuta Simba imekaa vizuri. Tuseme Simba ndio alikuwa umeingia mwaka 92 kwenda 93, ndio alikuwa anajiumbaumba sasa kuweka kikosi chao sawa, lakini kwa iko vizuri pia. Watu walikuwepo. Kwa mfano pale wingi walimkuta nani wingi?
93.
Wakati tunaingia Simba, wewe umeingia 92 93.
92 ndo natoka Yanga naenda 93 Simba, ndo kukutana na kombe la Kafu hivi.
Ndio.
Kwa hiyo pale tulikutana na Dua na nani Kimti.
Mmeingia naye Dua.
Tumeingia naye akitokea nani Kimti.
Kimti mmemkuta marehemu Damian Morisho Kimti.
Kwa hiyo Dua yeye akawa anacheza ligi, mimi nacheza kombe la Kafu.
Sawa sawa.
Kwa sababu Yanga walipeleka vipingamizi kwamba sisi ni wachezaji wao. Kwa hiyo Afrika Mashariki Yanga waliochukua nani Uganda, si hatukucheza.
Uganda.
Baadaye wakaweka tena kipingamizi Simba kwa amepeleka majina yetu nani CAF, tucheze kombe la CAF. Yanga akapeleka tena kipingamizi kule, ikaonekana nani pingamizi alikizi. Kwa hiyo sisi tukawa tunacheza kombe la CAF, ligi hatukucheza.
Sawa, ngoja nikusomee message hapa. Kenneth Mkapa anasema kiungwana kabisa hii mechi. Keni bwana, naomba nisome hii message yako kwa sababu ambazo nitakwambia baadaye. Sawa. Adamu Wagoba anasema Kipese mzee wa kipuli sikioni, je, bado anavaa kipuli? Ndio wa kwanza kucheza na kipuli ligi yetu. Mimi Adamu Wagoba. We Adamu bwana wewe, watu wanavaa vipuli kabla. Huyu ameshawahi kumuona mtu mmoja anaitwa Mohamed Bobchopa.
Bob Chopa bado alikuwa bado umri, lakini
Sawa. Ofed Martin bin Zuberi msalimie winga Teleza Tomu, muongo muongo anko Tomu. Ofed Martin Chusa tumekupata. Bin Zuberi, habari za leo. Isa Athmani alikuwa na matatizo ya goti wakati mechi hiyo mnayoielezea. Nilisema hata mimi hivyo. Au bwana Idi Mbaya wa Kigoma huyu tumekusikia. Sefu Mbembe, msanii wa maigizo Tanzania, Kipese alivyokuwa Print Park alikuwa msumbufu sana, ndio akachukuliwa Yanga. Jana Sefu umenichekesha kweli rafiki yangu. Una tumbo tumbo lako juu ya gorofa pale. Hivyo unajiamini. Unajiona wewe una six pack. Sefu. Hayo hiyo katika watu ambao waonea aibu vitambi vyao ni Sefu yani. Sefu yani ana six pack ile kitambi chake.
mwanangu sana huyo bwana.
Wanaitwa wote.
Kutana sehemu maskani yetu Leaders Club.
Webi Zuberi, Anko Tom anakumbuka ni magoli mangapi amefunga ya kona akipiga na kuingia moja kwa moja. Anko Tom mjibu huyo.
Da, yani ya kona yanafika kwenye 5 6 nafika.
Huyu anaitwa Ndizi Shomari. Hiyo mechi Yanga alishinda goli 3-1, tumeshaeleza. Mnaje kwa Ahmed Jongo, mimi nilikuwa uwanjani, sijui alikuwa anatangaza. Alifikiri filimbi imepigwa na Jabrashid. Sawa, tunashukuru Ndizi, umeeleza, umesema ticho. Abdallah Idris Majula, Kipese ni Simba wa kunuka. Je, alipokuwa Yanga kweli alikuwa anajituma kwa moyo wake wote? Ah, Sheikh Idris Majula ndio maana akawafunga. Alikuwa anajituma mpaka anawaweka. Kaka jamaa alikuwa fundi wa miguu yake ilikuwa kama ana vyuma. Sule Msiagi Arusha. Sebenye anasema kama kawaida na kufuatilia huyo Kipese hawezi kuwakumbuka watu wa Yanga. Simba sana huyo, alikwenda Yanga bahati mbaya. Kainama hataki aonekane kwenye picha. Ahmed Ali anasema Uncle Tom akitoka kwenye kipindi naomba niongee naye nimpe jezi mpya ya msimu huu asivae ya zamani. Ahmed Ali anasema ukitoka kwenye kipindi anaomba ongee na wewe akupe jezi mpya ya Simba usivae ya zamani.
Tashukuru sana Mediali.
Lakini Ahmed tunawapigaga simu, tunaombeni mtupe hivi vitu watu wavae hapa. Nyinyi wenyewe ampo cooperative kiivo bwana.
Kweli kweli.
Sawa. Mahmudu naitwa Niti muulize Kipese anakumbuka alipangwa beki wa kushoto Simba na Yanga, kocha Popadik.
Si kweli.
Atusimulie na ndoto kwenye Simba na Yanga hiyo.
Mimi ile mechi sikuanza kusema kweli. Alianza Mustafa Oza na mwalimu alikuwa Popadik. Alianza Mustafa Oza, lakini Popadik akiwa na msaidizi wake Kibadeni. Hakupenda Mustafa Oza aanze. Ila mimi alinikubali kwa sababu nilicheza Shinyanga, alafu tulienda Sudani. Nikacheza namba 3, nilicheza vizuri sana. Winga wangu alikuwa Nteze John. Kwa hiyo tulivyotoka Sudani ndio nakuja kukutana na Yanga, akataka mimi nianze. Kwa hiyo kutokana na ile mechi akasema haiwezekani hii mechi ianze Mustafa Oza. Kipindi cha pili ndio mimi tulivyoenda kwenye dressing room ndio akadai kwamba Popadik akawa anagombana na Kibadeni Kwamba Mustafa achezi vizuri, Mustafa Oza namba 3, Kipese anacheza vizuri, mimi niingie. Mimi namwambia Kibadeni, naambia bwana, mimi mechi bwana mimi sitaki kuingia kwa sababu Sanfu Lazaro bwana ule mtu hatari sana. Mimi namjua na nikiwa Yanga na mimi sio pure namba yangu namba 3, mwacha aendelee Mustafa Oza. Na nipo Padiki akawa anagombana na haiwezekani Kipese aingie hii, yani zogo kubwa tu, ikabidi mimi nikaingia.
Mwisho wa siku kaingia na matokeo yakawaje?
Tulifungwa ndio Bolizozo anapewa James Tungalaza na tutia 2.
Mimi Kipese nampendea hapo kama tulifungwa Bwalizozo Mwalimu James Tungalaza Rest in peace, rafiki yake sana Kunambi bwana. Sawa. Felix Kazungu anasema msalimie Kipese. Mimi Felix Kazungu alikuwa anajua sana. Wewe mwenyewe ulikuwa unajua Felix.
Sana sana.
Lucy Mpoma, mimi Lucy Mpoma anasema Kipese anaitendea haki klabu yake ya Simba kwa kuvaa jezi ya mdhamini. Mambo mengine ni politics hizi tuziache.
Siasa.
Kikubwa yeye amevaa jezi nembo. Hebu ibusu nembo ya Simba. Ndio tulichotazama, nembo ya Simba. Hiyo Simba. Sawa. Tumeangalia Simba, si vitu vingine. Aziz Salim Bakhresa Group, tunakushukuru tuko nawe asubuhi hii ya leo.
Takoma Jumatatu.
Message ni nyingi zinaingia hapa kabla tujaendelea. Akida Makunda, natamani ningekuwepo, Allah hajapanga. Mwambie Kipese leo wanakufa mbili. Plani yangu leo ilikuwa niwe pia na Akida Makunda leo.
Una mwambia na lote mbona kakimbia?
Akida bwana kavunjika kiuno, sijui alikuwa anafanya nini huko. Sasa utu uzima ule Akida na
Si vyenga, mwambia na vyenga vyake, anapiga sana vyenga.
veterani, ilikuwa treni ilikuwa niwaweke Akida na Kipese wote rangi mbili ya Akida alitoka Simba akaenda Yanga na huyu alitoka Yanga akaenda Simba. Ingependeza, lakini Akida amepata udhu, watu wamevunja kiuno kwenye ndondo huko. Watu si wazuri. Sasa hivi anaugulia anakwambia hata kukaa hawezi.
Vyenga amezidi sana vyenga.
Waziri wa zamani nchini Mudhiri Mohamed Mudhiri anatufuatilia asubuhi hii ya leo. Nashukuru sana na watu wengine wengi. Uncle Tom, imekuja by the way mechi yako ukiwa Simba dhidi ya Yanga, ulikuwa kama beki mkafungwa.
Yeah.
Lakini kuna mechi ambayo uliweka kwenye kamba za Yanga. Unaikumbuka?
Kwenye kamba za Yanga niwafunga ya yeye, ilikuwa nani nadhani Edex hiyo nani Arusha.
Uliwafunga Yanga.
Hiyo mechi tulitoka draw
Mechi ilikuwa ya ligi ya Muungano, mtoka draw 4-4.
4-4 hiyo Muungano ya ilichezwa nani Arusha, Shamli Abedi.
Tukumbushe hiyo mechi, goli nyingi sana. Tena kumbukumbu zangu zinanipa wewe ndio ulifunga goli la kwanza dakika ya 7 tu.
Faulo.
Ulipiga Paulo. Kaingia yenyewe mwenyewe.
Goalkeeper alikuwa Joseph Katuba Yanga. Ilikuwa faulo.
Antonio Bell. Sawa sawa. Zaidi ya hapo kuna goli lingine ulifunga kwenye mechi za watani, ni haya mawili. Hilo la 91 Yanga, la mwaka 90 Yanga na hili la mwaka 96 ukiwa Simba.
Yeah. Na sita. Yeah.
Sawa. Hebu Tom niambie experience yako tofauti ya Simba na Yanga kwenye maandalizi ya mechi ya watani. Mechi hii ya watani. Yaani Yanga wao wanajiandaa vipi? Simba wanajiandaa vipi? Jaribu kusummarize kidogo, tuna vitu vingi mno sana.
Yaani kwa maandalizi niliyoona nikiwa timu hizi mbili Simba na Yanga. Yanga wanakuwa wako serious sana unapofikia Simba na Yanga. Yaani ni umakini wa hali ya juu tofauti na Simba. Simba iko tu yani ndiyo maandalizi yapo lakini hawako ile yani kabisa ile nyaga.
Kama wachezaji, kama viongozi.
Wachezaji mpaka viongozi sijui kuandaa yani, lakini Yanga naona iko serious sana inapofikia Simba na Yanga kusema kweli kwenye maandalizi ya kama ya mechi ya leo Yanga iko serious sana tofauti na Simba. Ni hivyo kuwa mimi kwenye timu hizi mbili, na Yanga miaka 3, Simba miaka 5.
Okay.
Lakini serious yake inapokutana na mechi hizi Yanga inakuwa iko serious sana kuliko Simba.
Sawa sawa, Tom, muda umekimbia sana. Hebu tutazame vikosi vya sasa hivi vya Simba na Yanga. Ukitazama Yanga ukatazama na Simba, leo zinakwenda kukutana pale Benjamin Mkapa. Tathmini yako sasa, simama kama mwanamichezo, kama mchezaji ambaye kidogo umejivua mapenzi yako na Simba, mahaba, simama kama vile ulivyokuwa mwaka 90 unafunga goli ukiwa Yanga. Be fair, hebu elezea mtazamo wako kwenye hii mechi.
Kuhusu Simba na Yanga,
Mtazamo wako kwenye mechi ya leo.
mtazamo wangu kwa kweli kwa mechi ya leo, mtazamo ni mechi iko fair, ila mvua kidogo imeharibu kusema kweli. Nashindwa kuielezea vizuri kutokana na
Part of entertainment, mvua iharibu kitu chochote, kila kitu kinakwenda sawa. Mpira unacheza uwanjani.
Mpira unacheza uwanjani ni mpira dakika 90, lakini kote kote kumeiana. Mtu yoyote nadhani kwa siku ya leo anaadhibiwa kutokana na makosa atayofanya. Yanga wako strong kidogo kwenye ukabaji na ndani wako vizuri, yani kusema kweli, jinsi ya kupata zile mipenyo ya kupitisha mipira, Yanga wako strong na wasifia kwenye hilo. Hata mechi ile Simba waliotolewa kule ni Misri na wale nani, nilikuwa nawaambia watu kama angekuwa Yanga kapata goli lile, wale jamaa walikuwa nyanyo.
Sawa sawa.
Kutokana na
Kwa hiyo Uncle Tom unasema mechi itakuwa tamu, itakuwa na yote anaweza akafa.
Yoyote anakufa kutokana kwa sababu mpira wa leo kwanza hauna ufundi. Mpira wa leo, mpira wa mvua hauna ufundi, ni mistake anayofanya tu ataadhibiwa kwa kutokana na hali ya uwanja kiwanja.
Na mvua ina favor zaidi timu gani?
Kuifavor timu.
Yani timu gani ina bahati ya kupata matokeo mazuri kwenye mvua kati ya hizi mbili?
Mara nyingi Yanga.
Yanga ndio wanapata matokeo mazuri dhidi ya Simba kwenye mvua. Okay.
Katika mtazamo wangu, kwa sababu Yanga wanakuwa wako tough kusema kweli. Yanga kwenye mvua wako tough na wamechangamka kusema kweli katika hizi mechi za karibuni. Kama watacheza vile tulizoziona mechi zao, Simba leo watapata tabu.
Sawa, huyo ni Uncle Tom, Thomas Adrian Kipese. Tungependa kuwa naye sana lakini muda na wenyewe lazima tuuheshimu. Hapa nina message kutoka kwa boss Masud Sanani kutoka Zanzibar, anasema asalamu alaikum, nasi tunajibu alaikum salam. Thomas Kipese amevaa jezi ya Simba. Kiukweli ni wachezaji wachache waliocheza Yanga na Simba ambao wanabaki na mashabiki wa Simba wengi, sababu sijui kama kuna mdau anajua anieleze. Kuhusu Rajab Rashidi kuokota mpira kwa mkono ilitokana na beki wa Yanga John Alex alimchezea rafu Twa Hamidu, hivyo akajua refa Musa Lianga amepuliza filimbi. Kipese amesahau CECAFA kule Uganda 93 waruhusu wachezaji waliofungiwa kucheza. Tunashukuru sana bosi. Adamu anasema je, Kipese anakumbuka muda wa Kipese umekwisha? Adamu Wagoba, asalamu alaikum. Mzee Omari Nyankumba muulize Kipese, kuna mechi Simba na Yanga alitolewa na kocha hakwenda katika benchi la akiba, alienda kukaa nje ya goli la kaskazini. Ilikuwa lini? Tujibu hilo. Kocha Madevu, tujibu hilo. Kuna mechi ulitolewa ukaenda kukaa nje moja kwa moja, ilikuwaje? Ilikuwa ni ugomvi ama
Sikumbuki.
Akumbuki. Kaka huyo jamaa mambo aliyokuwa anafanya uwanjani namfananisha na Jose Luis. Bwana, unaona kuna watu wanakumegea kweli kweli. Katika Instagram huku George Kavila tumekupata. Kuna mtu anasema Yanga nani anaitwa Shabani Mzee, tumepata message yako. Sio kila message ni ya kusoma hapa. Message nyingine ni ya kujiacha. Eriki Matunga, nakumbuka mechi ya Simba na Yanga, sikumbuki mwaka sawa sawa, Simba 3-1, tumeshaeleza. Huyu anaitwa Eriki Ngatunga sawa sawa. Na wengine wote tutaendelea baadaye inshallah. Uncle Tom, niambie, Simba na Yanga zina aina ya wachezaji ambao huwa wanakuwa wachezaji wa matokeo. Sasa hebu tutajie upande wote kwamba mchezaji ambaye anaweza akaamua matokeo upande wa Simba na akaamua matokeo upande wa Yanga. Kwa kifupi kitaalam, kulingana na uzoefu wako, lakini pia mchezaji wa zamani.
Kwa upande wa Yanga mchezaji anaweza kwa mastreka anaweza kuamua matokeo. Kwa Simba mi namuona pale ni Jean Baleke.
Jean Baleke anaweza kuamua mechi.
Jean Baleke.
Kwa Yanga?
Kwa upande wa Yanga mtu mmoja anaitwa Musonda. Ni mbaya sana.
Thomas Kipese anakuambia wachezaji wa kwenda kuangaliwa leo kwa jicho la tatu uwanjani ni Jean Baleke upande wa Simba na Kennedy Musonda upande wa Yanga. Huyu Baleke ni Mkongo na Musonda ni Mzambia. Bin Zubeiry ndio jina langu na hii show ni Sports AM, na kwenda break fupi na kwenda kuwachukua wachambuzi. Tarejea hapa muda si mrefu. Dakika tatu nyingi nitakuwa nawe tena hapa.